Kuna ule msemo unaosema alama ya mti mzuri ni matunda yake, na alama ya kiongozi bora ni athari zake kwa jamii inayomzunguka. Kiongozi wetu ni kama mti wenye mzizi imara inayopenya kina cha ardhi, akileta uhai na matumaini kwa jamii inayomzunguka kupitia maono yake thabiti na moyo wake wa kujitolea. Kama nahodha stadi wa meli, kiongozi wetu ametuongoza kupitia dhuruba za changamoto, akitulinda na kuhakikisha tunasafiri salama kuelekea kwenye bandari ya mafanikio. "Washa chombo bwana," alisikika Mheshimiwa Othman Ali Maulid. Safari ya Tumbatu ilianza kutoa pole na kuwafariji waliokumbwa na kadhia ya upepo mkali. Oya jamaa, kuna jambo la kujifunza hapa kwa Mheshimiwa Othman Ali Maulid. Wakati safari inaanza, mvua kali ikiwa inanyesha, wala hakujali hilo. Lengo tufike huku ambapo watu wamekumbwa na kadhia hiyo ya upepo mkali.
Mbio moja lilikuwa limenipata hapa, lakini heja ni hasiri sana mguu wa kushoto hapa. Heja nikata vizuri, linitili mtai tu tena hapo ndo nilipopandwa ni presha.
Haya basi,
Nakusanya ni watu hapa, nimewakusanya watu.
Haya basi, vijana wanashughulikia huko, na sisi kama serikali ya wilaya na mkoa tumepeleka taarifa kwa wakubwa wetu ili kuona kwamba mna kwenda vizuri. Sasa hizi basi ukapate dawa kidogo.
Asante, Mungu akujazeni heri na baraka inshallah.
Haya basi, tuwe ruhusa, tutaona baadaye.
Haya, karibuni.
Ananiambia, mama, mbona kuna baridi nyingi, kuna nini? Nikamwambia hebu kwanza ngoja. Mimi nikataka kuchukua nini, nachukua nini, nachukua udhu, kwa ni swali mpate suna saa 6. Namwambia kwanza mama ngoja. Ananiambia mama hebu toka huko nje. Namwambia hai kwanza ngoja tufanye subira, usitoke haraka haraka. Yule msichana akalala pale ukumbini. Katika kuingia kwangu pale ananiambia mama, baridi mbona inazidi? Sasa tukaona hapa jirani hapa panafanya kama je pepo linazokota linasokota linasokota pepo likaja kwa hivi. Kuja kwa hivi likachunguza kwa hapa kwa mwanangu hapa. Likazua sasa likawa linachukua kwa pamoja, tukatoka mbio, nikapata kutoka mbio kusema pale, yule akabaki pale, mimi nikabaki hapa nje. Ah, vipi? Anaambia mama, ndio bati zishachukuliwa zote, zishapelekwa na maji ya mvua, afanyaje? Yanamwaika kwa nguvu yale maji ya mvua. Tukabidi sasa pale wakaja majirani wakatusaidia, tukatoa toa vitu humu ndani, tukatoa toa tukapeleka majirani pale, tukatoa toa tukamaliza. Tukamwambia basi mvua ikaendelea kunyesha. Tukamwambia kadara Allah wa mashafa lahu, uwezo wake Allah hatuwezi kupinga, la hatuna nguvu nao sisi binadamu.
Nitashukuru kama itatokea kama hivyo kwa haraka haraka, na tutafurahi, tutaona
Tutajitahidi na Mungu atatuwezesha.
kama serikali yetu itakuwa karibu na sie kwa kiasi kama hicho, tutakuwa na moyo zaidi kwamba tutaona rais wetu anatujali na watu ambao wako karibu nao, basi kama anawaagiza basi wanafanya kazi vizuri.
Kwa serikali ya wilaya ya Kaskazini A pamoja na mkoa, lakini na serikali kuu kwa jumla, tuko pamoja nyie wananchi wa Tumbatu na viongozi wenu, niseme wanawapenda wote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ana dharura kidogo, lakini ameleta mimi nimekuja na kwa sababu ni wilaya yangu, lakini Mheshimiwa Rais anapenda watu wa Tumbatu wote, na nyie mnajua kama anakupenda Tumbatu, eh? Si mnaona mambo wanafanya. Kwa hiyo na hii taarifa zamfika mwenyewe, lakini mimi nimekuja kama mwakilishi ninosimamia eneo hili, basi nimesema nije wazee wangu niwape faraja kidogo, tuwe na subira kwa hili. Na nilikuwa najaribu kupiga simu kwa wadau wangu ambao wanaweza kutusaidia saidia baadhi ya mambo, basi tuangalie wapi watakuja. Lakini na mimi sema kwa hafla hii nimekuja na kamati yangu ya ulinzi salama pamoja na watu wa manispaa pamoja na mtu wetu wa maafa, huyu dadangu mtu wa maafa, yeye mambo yote ya maafa kwa wilaya hii yakitokea ndio anaratibu. Kwa tumeanza kushikiana na masheha na wajumbe wa kamati kuchukua tathmini ya haya maeneo yote haya watuletee, na tayari nishazungumza na mhusika mkuu wa maafa kule makao makuu, ofisi ya makamu wa pili, naye anasubiri taarifa zangu hizi nimpelekee.
Mbegu uliyopanda imeota na kutoa matunda baba. Hapa ndipo ninapokaa chini na kukumbuka ule msemo unaosema tunazima zote na kuwasha kijani. Hakika Baba Dr. Mwinyi unafanya makubwa sana kwa kutuletea viongozi ambao wanajali maslahi ya wananchi kiujumla.